Nitaomba hapo mlipo niwasumbue kwa dakika moja, tusimame tuweze kupiga makofi mengi sana wanapoingia hapa meza kuu wakiandamana na mgeni wetu rasmi. Piga makofi mengi sana DJ, twende kazi. Vigelegele. Ah. Wewe.
If you want no person, you no go force person. I know they see you want give me medicine. I get money, oh, you want help me spend my money.
Twende. Acha.
Allow me to enjoy.
Aha.
Allow me to enjoy.
Cheza dada.
Allow me to enjoy.
Cheza cheza.
Allow me to enjoy. Allow me to enjoy.
Wewe. Cheza.
Allow me to enjoy.
Cheza.
Allow me to enjoy.
Cheza, cheza. Naomba tujipange hapa.
I love you.
Nyuma yangu hapa. Aha. Cheza. Cheza, cheza. DJ wamesema huo wimbo hautaki, wabadilishie. Wamesema wabadilishie. Wawekee, wamesema hata bolingo nzuri. Chezeni jamani. Wanataka kwaito, kwaito. Haya, wamesema kwaito. Haya. Tunaanza. Hapo. Cheza. Angalieni step huku tunaenda sawa nyie. Twende. Chini. Hapo. Ehe. Wewe. Twende. Wewe. Eh eh eh. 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 Eh eh. Eh eh. DJ, DJ. DJ. Naomba usiwachoshe wadada wangu jamani. Wanapata jasho, watacheza baadaye tena. Sasa hivi ni zamu ya wazazi. DJ watoe wadada, nitawaleta wazazi sasa. Nataka nione nani ni nani. Ehe. Wazazi zamu yao sasa, wazazi. Eh. Eh. Ehe. Cheza.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami Wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, ilondoloze, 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 zungangishilana, ilondoloze, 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 zungangishilana, dawo yami
Picha sitazitoa haraka haraka.
buso wami awukholana,
Lakini sasa kwenye picha kadi zote zinasoma zile. Nikupe moja. Inaendana na
ayikholana.
Sema huyu mwandishi kwa vizuri kama mwake. Yote. Yule mama tuambie tujihoji pale. Nikasema utalikolabu, yule mzuri sana yule. Yule umeona anacheka muda wote.
DJ, wazazi wamechoka na huo wimbo.
Alafu ni mwandishi kumbe.
Wamesema wanataka wimbo mwingine, uongo? Si ndio? Au mmechoka mnacheza baadaye? Baadaye mnacheza au saizi? Sasa hivi aweke wimbo mwingine. Wimbo gani? Wowote, hata wa dini. Haya, weka wimbo wa dini. Hapo. Wazazi wa leo kiboko nimewapenda bure. Wao wana nafasi yao. Wao wana nafasi yao. Wakija hapa watachimbika. DJ, asante. Wazazi mtacheza baadaye maana naona vibe mlionalo si mchezo. Huu ni muda wa watoto. What dancing. Are you happy? Baby, baby. Baby, baby. Open your mouth. Close your mouth. Good children. Good children. DJ, uko tayari? Bado eh? Kwa hiyo tuendelee na ya kwetu. Haya, si tunaendelea. Si nyimbo haziishi na watoto wetu unajua. Come tomorrow and get a bottle of soda. Come tomorrow and get a bottle of soda. Jump, jump and get a bottle of soda. Clap, clap and get a bottle of soda. Step, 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 step and get a bottle of soda. Come tomorrow and get a bottle of soda. Okay now. Bado. DJ. Vipi? Bado. Haya. Esther, ala teacher. I say look at. Cheza.
No matter where you go, remember the road that will lead you.
Dance. Hapo.
No matter where you go, remember the road that will lead you.
Hapo.
That will lead you.
Dance. Change even the step, eh? Hapo sasa.
Heri kuda omedusa
Academy ndio waliouimba. Twende kazi.
Twakushukuru ewe Mungu, ewe Mungu, kwa kuiwezesha shule yetu kuwa katika nafasi ilipo. Twakushukuru ewe Mungu, ewe Mungu, kwa kuiwezesha shule yetu kuwa katika nafasi ilipo.
Nikupa hii. Chukua hii. Yaani ukifanya hivyo unaikavu unaibendua tu chini. Lakini ya kuzoom ni hapa, unavuta hapa hivi. Sawa,
Academia.
sawa.
Shule nzuri twaipenda.
Chukua maelimu hapo.
Kitaaluma iko juu, kimaadili iko juu. Knowledge, wisdom and talent is our motto. Knowledge, wisdom and talent is our motto. Twakushukuru ewe Mungu, ewe Mungu, kwa kuiwezesha shule yetu kuwa katika nafasi ilipo. Twakushukuru ewe Mungu, ewe Mungu, kwa kuiwezesha shule yetu kuwa katika nafasi ilipo.
Hapo sasa.
Wapi Papa Makau? Tunakushukuru kwa maono ya kuanzisha shule hii.
Cheza.
Kimichezo tupo juu, mawazo yetu juu,
Juu. Waangalieni watoto kwa makini jamani.
maono yetu juu.
Mnaona lakini? Mnaona eh?
Tunasema yeah. Fountain Gate Academy inang'ara. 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 Fountain Gate Academy inang'ara.
Mwana mtoto hapo watoto hao.
Fountain Gate Academy inang'ara.
Umeona?
Fountain Gate Academy inang'ara.
Hapo wewe.
Uko vizuri kiongozi. Au sio?
Hey.
Mlete mwanao
Katika shule yetu, mlete mwanao apate elimu bora.
Mlete mwanao katika shule yetu, mlete mwanao
Apate elimu bora. Hapo sasa.
Mlete mwanao katika shule yetu, mlete mwanao apate elimu bora. Mlete mwanao katika shule yetu, mlete mwanao apate elimu bora. Mlete mwanao katika shule yetu, mlete mwanao apate elimu bora. Mlete mwanao katika shule yetu.
Asante sana jamani. Tuwapigie makofi watoto wetu. Piga makofi mengi sana kwao.
Bizi maiki dada. Naomba ucheze. Mpaka wimbo uanze kuimba yani. Makofi mengi jamani kwake.
Kishindo cha Wakongo kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakongo kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Asante sana DJ. Hapo sasa. Asante Madam Vai, kwa mara ya kwanza umecheza. Karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu wageni waalikwa wote. Ninawakaribisha, karibuni sana Fountain Gate. Kwa niaba ya mkuu wa shule nisipoteze muda, napenda nikaribishe meza kuu. Najua wapo wageni kutoka sehemu mbalimbali na nitapitisha maiki, kila mtu atajitambulisha na atakwenda kutuambia ametokea wapi, wote tutakwenda kufahamu. Karibuni sana.
Habari za asubuhi. Naitwa Frida Mbilinyi, ni mzazi wa Allen Baraka, ni mwakilishi wa wazazi. Asante.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Mwalimu Abdu Somadu Abdul Wahabu Balala, mwalimu mkuu kiongozi shule ya msingi na awali Salisasha.
Habari za asubuhi. Anaitwa Hitler, ni mkurugenzi wa The Hitler's Kids Zone na mkurugenzi wa The Hitler's Event Planner. Pia ni mmojawapo wanakamati wa Dada's Day ambayo imetufanya tukutanike leo hapa.
Wii. Watu wamepoa jamani.
Sana.
Wii. Mziki jamani haujawafurahisha nini? Asante. Kwa majina naitwa Beatrice Johnson, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Light for Domestic Workers, yaani mwanga kwa wafanyakazi wa nyumbani, iko Kionda Magorofani, lakini pia ni mwanakamati. Asante sana.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Violet Soka, ni mzazi wa Anwar Maubofu, lakini pia ni mwakilishi wa wazazi na ni mwanakamati.
Habarini za asubuhi. Kwa majina ni Mr. Gideon Richard, ni mwalimu wa shule ya msingi St. Mary's, pia ni mwakilishi wa mwalimu mkuu wa St. Mary's. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Ivoni Jimmy Fundi, ni mwalimu mkuu wa Fountain Gate Academy, Maureen Memorial School iliyopo Mkundisheli. Asante.
Habarini za asubuhi wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Maduho Sena, ni mwanakamati.
Habari za asubuhi ndugu wazazi, kwa majina naitwa Madam Veronica, mimi ni mmoja wa wanakamati. Karibuni sana.
Habari ya asubuhi ndugu wazazi, mimi ni Mwalimu Kwizera, ni mmoja wa wanakamati. Karibuni sana.
Habarini za asubuhi ndugu wazazi, naitwa Madam Riwa, ni mwalimu wa Fountain, ni mmojawapo wa wanakamati. Karibuni sana.
Naona salamu za meza kuu zimeisha kama mnavyoona, lakini kiukweli kabisa hii ni sherehe. Twende meza kuu.
Samahani, meza kuu, nina zawadi kwa mshindi ambaye atacheza vizuri, awe mwanamume au mwanamke, na baadaye nitaweka mashindano kati yenu wa baba na wa mama. Kwa hiyo kabla ya shindano hilo, naomba DJ weka wimbo mzuri sana wacheze, ili nyie wazazi ndio mtakuwa majaji wangu, mtaniambia nani kacheza zaidi. Twende kazi DJ. Hasa hizo nyimbo bana wewe. Ngoja kwanza niwasikie wenyewe. Jamani, nataka wimbo gani? Naomba niwasikie. Watu wanasema huo huo, umeona? Mimi kama nimeanza kumuona mshindi vile. Kama nimeanza kumuona mshindi vile. Kama kuna mshindi nimeanza kumuona. Jamani, changamkeni. Zawadi inakuja hapo hapo zawadi. Mbona wanaimba kwaya, wanacheza kwaya jamani, kweli? Kweli? Au niingie mwenyewe? Hapo. Cheza.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo kubaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki, ndugu wa majirani, nyakati kwa starehe, wa kulia nawe msibani, kwa kukosa kuongezee, ama yule wanipenda, kwa nimegoma.
Hapo.
Rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa.
Asante DJ, shikilia. Naomba watu wawili, Mama Mriwa hapa, Madam Mriwa hapa. Mimi nimewaona hawa, uongo uongo? Haya, sasa nyie ndo majaji. Huyu au huyu? Huyu eh? Ah, yeni mbele. Wachuane hapa. DJ twende hiyo hiyo. Nyie wengine asanteni kwa kushiriki.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo kubaki katikati.
Asante DJ. Asante DJ. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Fountain Gate oye! Kwanza kabisa, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa fursa hii adhimu ya kupewa nafasi kuwa kama mwakilishi wa wazazi. Lakini pia napenda kumshukuru mgeni rasmi pamoja na meza kuu. Nitakuwa tuna maneno machache. Kwanza nipende kushukuru uongozi wa Fountain Gate Academy, walimu kwa maono haya adhimu kabisa. Kwa kweli ni kwa kipekee sana. Sijawahi kuona sehemu yoyote mpaka umri wangu huu nilipofikia. Naomba tuwapongeze kwa makofi tafadhali. La pili, sisi kama wazazi tunapenda kuwashukuru sana sana sana, na tunatoa heshima kwa walezi wa majumbani kwetu. Kwanza wamependeza, hawajapendeza? Kwa kweli wamekuwa nguzo muhimu sana katika familia zetu. Wamekuwa wakitusaidia katika malezi ya watoto, kuweka mazingira ya nyumbani kwetu salama na safi, lakini pia wamekuwa ni viongozi ambao ni viongozi wa kimya kimya. Kwa hiyo katika siku ya leo tunapenda kuwashukuru sana kwamba tunathamini mchango wenu mkubwa sana ambao mnafanya katika familia zetu. Tunawapenda sana hata na pia nyie mmekuwa nguzo pia katika kuleta maendeleo katika familia zetu, kwa sababu kuna wamama kama mimi na wazazi wengine ambao wanafanya kazi, wanashinda kwenye makazi huko, lakini wakijua kwamba kuna mtu nyumbani ambaye anatake care familia, basi itatupa amani na hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
Na maendeleo yakiwepo katika ngazi ya familia, maana yake katika jamii na katika nchi pia kunakuwa na maendeleo. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana walezi wenzao na walimu wa Fountain Gate kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mungu awabariki sana. Lakini kwa upande mwingine napenda kuwapongeza wale wazazi ambao hawana wasaidizi, lakini wao ndo wamekuwa wakifanya hiyo kazi. Kipekee naomba nimsimamishe Mama Cuthbert. Kwa kweli na nyie pia mmekuwa ni walezi, mmekuwa ni mashujaa sana katika kuifanya hiyo kazi. Kwa kweli si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Lakini la mwisho pia nipende kuwashukuru wazazi wenzangu ambao tumekubali mwitikio, tulipopewa mwitikio tumekubali katika kuchangia. Mungu awabariki sana. Hakika sisi sote ni mashujaa, lakini walezi wetu ni mashujaa. Mashujaa wetu naomba msimame. Naomba tusimame wadada. Naomba tutawapigia makofi.
Wengine humo sio mabeki tatu bwana.
1 2 3, 1 2 1. Nitasema su, tutaanza sawa eh? Aya. Su. Aha. Aha. Asante sana, Mungu awabariki, mtimize malengo yenu na ikiwezekana mdumu kwetu sana mpaka mtakapokuja kuolewa tupokee mahari zenu. Asante sana.
Asante sana. Usiondoke dada, usiondoke, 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 usiondoke. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa dada yetu hapa. Yes, amewapa baraka nyingi, mkiolewa msitusahau. Jamani, tena mimi mniite niwe MC wa sherehe yenu jamani. Kwenye harusi na muziki nitacheza. Basi DJ Superwoman, sawa? Ma superwoman wote twende kazi. Ukijiona wewe ni mwanamke superwoman, unayejiamini kabisa, utakuja hapa stejini. Kama utakuwa umekaa, wewe utakuwa superman nadhani. Haya, twende kazi DJ. Hapo hapo hapo.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Cheza.
I'm a superwoman. I'm a superwoman.
Cheza.
Yeah, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Kina mama tushindwage bwana.
Tumeona alitubeba, akatulea, akatufundisha. Zile dhambi za mwanamke hawezi, hapana.
Hapo siku hizi hakuna.
Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena
Tunajituma.
Hata kulima tunaweza, kushona tunaweza, tunaweza, nchi kuongoza tunaweza, udaktari mama, basi hapo tunaweza. I'm a superwoman. I'm a superwoman.
Habari stendi lako hapo, moja simu hiyo.
Ujasiri silaha yetu, kujituma sana, umoja ndio nguvu yetu na kushikamana. Jitokeze kugombea nafasi mbalimbali, pingamizi hakuna, inahitaji utayari. Wewe unaweza, mimi nimeweza, kwani wewe ushinde
Hapo sasa matatizo ya dunia wacha
Yale ulonihusia ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayopitia, yale ulonihusia mama, malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala jadila, ni elimu ya chuo kikuu. Nilikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku, wewe ufumba macho yako.
Asante DJ, naomba watoe wa mama. Jipigeni makofi, mmecheza vizuri. Wewe. Wewe ni Ebeneza. Nimeona mkono wa. Naomba mwenye huyu mzazi anisaidie. Anisaidie, mtoto anataka juisi, sijui sijamuelewa. Hapo sasa. Grade 2, grade 2. Naomba wazazi mnaochukua picha, watu wetu wa media wameomba kidogo mrudi nyuma, wanashindwa kupata picha za kumbukumbu ambazo zinarushwa kwenye akaunti zetu. Hapo sasa watoto tuchangamke.
Tubalilaki
Hela wazazi, kutunza ni bure kabisa.
Sasa katoto ni kadansa. Uko keupe. Umeona? Yaani hata huko matatu.
Hapo. Ehe. Makofi mengi kwao jamani, wewe. Wewe. Ehe. Ehe. Jamani, wapeni moyo wao watoto jamani. Mbona mmekuwa wagumu hivyo nyewe wazazi nyie? Mungu anawaona nyie. Hapo. Hapo, hapo. Ehe. Ehe. Wapi Durati we? Wapi Pili? Wapi Gracious? Ariki. Matinde. Wapi Eliana? Twende, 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 twende. Wapi Clarice? Wacha, wacha. Wapi Karen? Wapi Ozil? Wapi Faisal? Wapi Moses? Makofi mengi kwao. Simameni hapa hapo tunamaliza kabisa. Ehe. Ehe, kazana, kazana. Mimi wananijua, anacheza vizuri ndo zawadi yake kubwa. Walimu, mbona siwaoni jamani mje kucheza na watoto hapa? Wapi Madam Nelly? Madam Domitila? Madam Ivoni? Madam Witness? Madam Violet? Sioni walimu, mnaniangusha, walimu mnaniangusha. Walimu mnaniangusha. Maduo. Walimu, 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 walimu wa Fountain.
Wanatoka hivyo. Ehe.
Meza kuu yote, wadada rasmi mlioalikwa leo, wazazi, wageni wote mlioalikwa, walimu pamoja na wafanyakazi wote, na wasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya tele mpaka kufikia siku yetu hii ya leo, kama tulivyoweza kufika tukiwa na afya tele. Tunapenda kuwashukuru uongozi wa shule kwa kuamua jambo zuri lenye msingi na maana katika nchi yetu na maendeleo ya jamii yetu, kwa kuitoa siku ya leo kuiweka maalum kwa ajili ya kuwaheshimisha wadada wote wanaokaa na watoto wetu manyumbani, lakini pia wale mlioalikwa leo hapa na kuwawakilisha ambao wako majumbani kwetu. Na mimi pia nawashukuru sana wadada kwa wito na kujitoa kwenu kwa hali na mali. Uongozi umeona dhamana kubwa ya mchango wa wadada ambao wanasaidia kwenye elimu ya watoto. Hivyo basi, uongozi wa shule ukaona leo uwaalike rasmi na kutoa shukrani zao za dhati kwa shughuli ambayo mnaifanya nyumbani, kuwaandaa watoto, kuwasaidia homework, kuwapokea wanapotoka shule, kuwasindikiza kwenye vituo vya basi, kuwapikia chakula, kuwafulia nguo na shughuli nyinginezo nyingi tu. Wadada, mjisikie kama mnathaminiwa. Hicho kitu unachokifanya hapo nyumbani kina thamani kubwa. Uguswe, usione kama ni kitu kidogo sana ambacho unakifanya labda hakithaminiwi. Leo tunakuhakikishia kama jamii, kama shule, kama nchi kwamba una thamani kubwa ya kuleta maendeleo. Wewe ndio unamfanya mtoto anakuwa na furaha shuleni, wewe ndio unamfanya mtoto atakuwa na huzuni shuleni. Kama dada utamfanyia mtoto jambo baya, mtoto atakosa amani, atakuwa hana furaha na wewe. Lakini kidogo nilipokuwa naona michezo, mziki, burudani zikiendelea, hata sasa tukiangalia meza zetu, viti tulivyokaa, watoto wamehama kwa wazazi, wameenda kukaa na dada zao. Hiyo ni ishara nzuri ya upendo ambao wadada wanaitoa. Hali hii inafanya mtoto kuwa na furaha, hivyo tunatakiwa kama shule, kama wazazi, kama jamii kuendelea na tendo hili la mara kwa mara la kuwashukuru wadada. Isije ikaonekana ni leo tu tumestuka, tumewaonaje na kadhalika, lakini naamini kama shule mlichukue, tuliangalie namna ya kufanya kila mwaka kwa ubora wake ili tuweze kuweka haya maadhimisho mara kwa mara. Pia tunaomba muendelee wadada na moyo wa dhati kabisa bila kuchoka kuwasaidia watoto kwa vyovyote vile. Wadada mpo? Mmenisikia? Mmenisikia vizuri? Pongezi nyingi sana kwenu. Punga mkono pale ulipo kama umenielewa. Asanteni wadada, naomba nigeuke upande wa wazazi. Sisi tukiwa kama wazazi ambao tunawachukua wadada kwenye mazingira tusiyoyajua, tunatakiwa kuwatunza hawa wadada kama watoto wetu pia. Kama tutamtunza mdada vizuri, akawa na maadili, akawa na heshima, akawa na maendeleo, tambua hiyo ndio itaenda kwa mwanao. Tuna wajibu mkubwa sana ya kuwapenda, kuwajali, tusiwafokee, tusiwabague, tusiwanyanyase, tule nao, tunywe nao, tufurahi nao kama ilivyokuwa leo tunavyofurahi pamoja, iweze kuwapa moyo watusaidie zaidi. Lakini pia hawa ni watoto ambao mzazi umeletewa kwa namna nyingine umlee. Mungu amekuletea kwa namna hiyo. Kwa hiyo mzazi usichoke, maana pengine huyu mdada uliye naye saizi unamwandaa kuwa mke bora, kuwa mama bora wa baadaye. Leo ni mdada, kesho atageuka kuwa mama.
Hivyo utasaidia nchi, maendeleo ya jamii, lakini maendeleo ya wanawake yatasimama imara kwenye nchi yetu na taifa kwa ujumla. Wazazi, naomba tuwaunge mkono kwa namna moja au nyingine, na kwa umuhimu huo uongozi wa shule uendelee kuangalia namna nyingine ya kuona wakaka. Binafsi nyumbani kwangu naishi na wakaka takribani miaka 8 mpaka 10. Niko nao ambao nawafundisha kama watoto wangu na wanahudumu kwa watoto kama mtoto wa kike. Kwa hiyo pokea pia kuhamasisha wa kiume waguswe, wawe wakaka bora, wakawe wa baba bora pia kwenye ndoa zao. Haya ni maandalizi ya kujenga jamii yetu. Kwa hiki tunachokifanya, tunaanza na wadada, tutakuja na wakaka, lakini pia na wababa pia. Wa leo niwapongeze, ni wachache sana. Nilikuwa najaribu kuhesabu, wamama wamezidi mpaka wakajiimbia wimbo wao wenyewe, wakasahau kuwapongeza wababa. Mara nikimaliza kuhutubia, nitatamani wababa pia wajitokeze tucheze nao mziki kidogo. Basi naomba nisiwachoshe sana, jua ni kali, watoto wamechoka, wameruka sana. Kimsingi na tulichomaanisha kimeongelewa na watu wengi, kimesisitizwa na watu wengi. Mimi natamani kumaliza kwa kuwasisitiza umuhimu wa kuandaa wadada ili wakawe wanawake bora, na waachia ujumbe kama ufuatao: wekeza kwa wanawake kuhakikisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Na hii ndio itakuwa kauli mbiu ya wanawake kwa mwaka huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Uwepo wake mahali hapa, lakini pia na malezi bora kwa mtoto wake ambaye ameniambia yeye anamuandaa mwenyewe kwa nafasi ya dada, lakini nasema tena sio dada, yeye ni baba mzazi. Karibu sana, tumefurahi kukuona, tunakupenda. Lakini usiondoke, usiondoke. Kuna baba wengine hapa, si ndio jamani? Kina baba mpo? Au ndo wale unajua kina baba waoga sana. Kina baba waoga, yani kila kitu anamwambia mama nenda. Mama nenda, uongo uongo. Kina baba Cheza. Mgeni rasmi amesema ngoja nicheze nao, labda watacheza. Wacha.
Yule wanipenda nimegoma.
Ricardo Momo, Don Fumwe, la présidente Mama Samia, Le président Fatshi Béton.
Mtoto wako ambaye unamlea kule nyumbani, sogea pale kwa mgeni rasmi ukiwa na watoto wako wawili. Watoto mtashika ile bahasha ya zawadi, mtamkabidhi dada. Nenda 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 na wewe. Wakabidhi hiyo bahasha. Ehe. Tunaomba geukieni kamera, geukieni kamera kule mbele. Ehe, watoto wameshika zawadi. Haya, picha picha picha. Anakabidhiwa dada mwingine, tunaomba haraka akamfuate mtoto. Dada mwingine amelala eh? Mama yupo? Uko peke yako? Haya, njoo. Haya. Sogea pale, kapokea zawadi yako. Angalia kamera, naomba mkifika pale mbele angalieni kamera, pokea. Angalia kamera.
My
Haya, dada nenda.
is temporary. My suffering is just a part for me. Only God knows my destiny. Only He knows the right time for me. Don't judge me now.
Lakini njoo hapa dada, simama hapa. Aliyekuwa tayari na mtoto tunaomba hapa. Yeah. Tunaomba ukichukua zawadi usiende mbali. Ukichukua zawadi usiende mbali sana. Kama inawezekana utarudi tu. Hautakaa kule. Na naomba kitu kingine, usichukue zawadi mara mbili. Tunaomba usichukue zawadi mara mbili. Naomba waliochukua zawadi wote wakasimame maeneo yale pale kwenye kivuli pale, ili tuweze kuwatambua wao wenyewe bila watoto. Naomba usikae huko, tunaomba ukichukua zawadi simama pale, kwa sababu tuna picha baadaye ya pamoja. Madam Violet, naomba tuwasiliane. Tusogee hivi kidogo. Naomba tuchangamke wa dada. Ukimwona tayari ametoka mwenzako, nikikugusa tu ndo uende. Naomba ukichukua zawadi ukasimame pale na wenzio.
Mistari. Hii mistari nimeunda 1, 2, 3, 4. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Tusimame kwa mstari. Dada nenda, dada nenda, dada nenda. Tusimame kwa mstari.
Binafsi ninawaheshimu sana na waenzi sana. Kama kuna jambo ambalo linatugusa sana maishani sisi ni kutambua watu ambao wanafanya kazi kubwa pamoja na shule. Sisi kama shule, kama walivyotangulia kusema wengine, tunawaona walezi wenzetu ndani ya familia wanasimamia homework majumbani, wakati mwingine wao tena ni manesi wanasimamia dozi ya watoto wao, tena hao hao ndio wanahakikisha sare za mtoto zimeandaliwa. Hao hao makamanda hao ndio hakikisha mtoto ameshapata chochote kabla hajatoka. Makamanda hao hao ndio timekeepers wazuri sana. Ndani ya familia hakuna kengele, lakini wanaamka kwa wakati, wanatuandalia watoto, wanatuletea watoto, wazazi wana facilitate. Na sisi tunapopokea watoto tayari wameshaandaliwa, wako tayari kufundishika. Sasa tunaachache kuwatambua watu ambao wanafanya kazi pamoja nasi. Kwa lengo la siku ya leo, hata wakati tunatafakari liwe kubwa zaidi, lilianza pale Dodoma kwenye shule yetu ya Fountain Gate, kwenye daycare ya pale Mlimwa C. Mkuu wa shule marehemu Boke, rest in peace my dear sister, akafanya kwa nafasi, kwa kitu kidogo sana, lakini baadaye tumekaa tunaendelea na maisha, lakini kwa Morogoro tukaona haiwezekani, tuwatambue hawa wenzetu. Wadada mpo? Wadada mpo? Naomba kwanza msimame. Simameni tu hapo mara mlipo. Nataka niwaambie sisi kama Fountain Gate Morogoro tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, tutaendelea kuwaheshimu na kuthamini michango yenu. Nyinyi kazi yenu katika kufundisha katika elimu tunaitoa hapa Fountain Gate Morogoro, mchango wenu ni mkubwa sana. Hatuta hata siku moja kushusha hadhi yake. Kama Fountain Gate, niwatamkie kwa niaba ya taasisi ya Fountain Gate, nyinyi ni wenzetu na daima tutawaheshimu, tutawalinda na tunawatetea. Mungu awabariki sana, naomba mketi. Kwa hiyo kwa kuwa wameshazungumza sana, kwa bahati mbaya anasema au umekaa au umesimama, ni kwa sababu wakati sherehe inaanza ka afya kidogo kakabadilika ghafla from nowhere. Nilipoenda hospitali wakasema utoki, kwa hiyo wakanilaza. Lakini ni vile tu niwaambie jamani, kule mliko nitoa mnaomba mtaki siende, kuna 1 2 3. Lakini kwa heshima ya wadada wakaniambia basi nenda. Kwa hiyo nikitoka hapa jamani, narudi tena jela ya hospitali. Taenda kifungoni, wamenipa tu mapumziko ya muda mfupi, lakini narudi kule. Lakini niwashukuru sana wazazi. Wazazi niwashukuru sana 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 sana, kwa sababu wengine walikuwa na maswali mengi, nataka kuongea nini, naenda kufanya nini, inahusu nini? Lakini wengine walipopokea ujumbe wakasema lazima tushiriki. Tulikuwa nategemea mgeni rasmi tutakuwa labda 20, 30, lakini tumeshavuka 100 karibia na 10. Kufikisha 100 tunajua kwamba mwakani hatutafanyia hapa. Yawezekana mwakani tukafanya jamhuri. Kwa mimi niwashukuru sana sana wafanyakazi wote wa Fountain Gate Morogoro, pia niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Lakini ndugu yangu Hitra, najua wameshazungumza, labda ungesimama mheshimiwa mkurugenzi.
Jamani, najua kwamba ameshasema mimi sikuwepo, lakini bora na mimi nikasema ya kwangu. Bwana Hitra moyo wa kujitoa hajaanza leo. Tumefanya naye kazi Dar es Salaam. Wanaojua mahakama ya Ndisi Dar es Salaam, unapokwenda Mabibo jeshini, kuna miti 140 imejipanga hivi. Mimi na Bwana Hitra tuliratibu upandaji wa ile miti bila kulipwa na mtu, na hakuna anayetufahamu mpaka kesho, lakini tulipanda ile miti. Tumefanya shughuli nyingi. Kwa hata aliposikia tunataka kufanya jambo fulani, akasema haiwezekani. Kabla hatujasema chochote, akasema mimi mahema kampuni yangu itagharamia. Kwa amedhamini mahema yote haya. Lakini akasema hiyo haitoshi, hamna. Mimi hata kupamba nitakuja. Kaja usiku, tumetoka hapa saa 6 za usiku, eti mkurugenzi naye anapamba na anabeba viti vingi vile, mkurugenzi naye anabeba. Wewe ni mkurugenzi wa aina gani? Wewe ni mkurugenzi cheo, lakini moyoni mwake ni mtu wa jamii. Kwa nakushukuru sana kakaangu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, na wote wale ambao wameshiriki 1 2 3 na wenyewe pia nawashukuru sana. Mgeni rasmi, viongozi wetu wa serikali na wote ambao tayari mmeshatambulishwa, nawashukuru sana kwa kuitikia wito, kwa kutuunga mkono katika jambo hili ambalo ni zuri sana. Niseme sana, mimi niwashukuru sana, na wakati wote ambapo tutakuwa na jambo lolote la kufanya, njoni. Hii shule ni ya kwetu, shule ni ya kwenu, shule ni ya jamii. Miliki ni huyo Jafet Mboto Makau, lakini shule ni ya jamii. Tunajaribu kuweka utamaduni ulio tofauti kama shule, na tuna vitu vingi ambavyo watu wanafikiri mbona hapa, mbona hiki hamna, hiki hamna. Jamani, wazazi nawaambia kila siku, lakini wadada wengine labda mjue, wadada kwa sababu kule nyumbani hakuna speak English sebuleni kwenu nyumbani, kile kibao cha speak English nyumbani hakuna. Hakuna kibao cha kusema usitoke nje bila nguo, hawajaandika chumbani pale. Na sisi tukaona haina haja, kwa sababu wadada na watoto wetu nyumbani hakuna vibao, hapa na sisi tuondoe vibao. Hakuna speak English hapa. Utamaduni uendelee kuwa utamaduni, kwamba watoto waishi kwamba niki hapa na wasiliana kwa njia gani. Lakini jambo jingine, hatuna kengele, kwa sababu kule nyumbani sasa kama kuna familia ambao wana kengele, wanapiga kengele asubuhi ili watoto waamke wakaoge. Kengele ya kwenda kula nyumbani haipo. Tukaona kwa nini tuweke kengele ndani ya shule, inatupigia makelele tu. Kwanza chuo kikuu kengele hamna, maishani kengele hamna, kwani makengele? Kwa hiyo shule hii haina kengele. Tunafunza watoto kwenda na muda, waanze kujali muda wangali wadogo, ili wakiwa wakubwa wasitusumbue kama sisi tunavyosumbua kuhusu muda. Na la mwisho, wadada, niwaombe, kwa kuwa nyinyi ni walezi wenzetu, kwa kuwa nyinyi ni wasimamizi wenzetu, kwa kuwa nyinyi ni walimu wenzetu, ninawashauri na wasihi sana, kagueni watoto mapaja wanaporudi nyumbani, kagueni mashavu yao, kagueni mikono yao, kagueni. Na ukikuta alama yoyote ya mtoto alifinywa, alipigwa, hapa ni kesi ya jinai shule hii. Walimu hatupigi, hawaruhusi kupiga. Kwa naomba wadada mkague watoto, mwahoji, mwe marafiki wa karibu, ili waweze kuwa wazi kukuambia kama uko shuleni ameteswa kwa njia yoyote ile. Mgeni rasmi, hapa hatuna viboko. Kwa mtu yoyote ambaye atafanya adhabu kwa mtoto, wazazi msifiche. Mmoja anasema unajua nikimwambia mkuu sasa sitakuwaje, huyu mwalimu naye tunampenda. Naomba msifiche hilo jambo, tuambieni ukweli. Watoto, wadada, sisi kama walimu na nyinyi kama walimu wa majumbani, tushirikiane katika kusimamia hilo ili haki ya mtoto iweze kulindwa. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Haya, nimependa kuwashukuru walimu wote pamoja na viongozi wote pamoja na mgeni rasmi. Kiukweli leo ni siku kubwa sana kwa sababu sijawahi kufikiria kwenye maisha yangu kwamba nitakuja kusherehekea siku ya kina dada. Nashukuru sana kwa niaba.
Habari. Kwa majina naitwa Nice. Mimi ni dada wa Lisa Winfred. Ni naishi hapo tu Kionda Sekondari. Leo kiukweli sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye
Aliwaza kwamba kuna siku inatokea kama hii, sidhani. But yani kwa nafasi nyingine niseme naweza kuwashukuru walimu na usimamizi wote wa shule, mkuu wetu wa shule hapa, mgeni mwalikwa, asanteni sana. We are very appreciative. Asanteni.
Subiri dada, subiri dada, Kiingereza ameongea. You are very appreciate. Ngoja arudie kidogo.
For both of us.
Jamani, na Kiingereza naomba narudia tena. Na Kiingereza. Ndio mkae mkijua, sio kwamba na dada yetu hawajui Kiingereza. Wanajua. Naomba sasa ongea Kiingereza. Please talk English please, okay? Yes, you can, eh? You now, just now talk.
I'm not so good in speaking English, but I can try. I just say we appreciate for everything that happened today. We are so happy. We never imagine or think that day will come to us. Thank you so much. We even say thank you to the Lord.
Dada usione. Nyie ni kama sisi na nyie ni kama mtu yoyote. Uongo uongo. Naomba DJ walete wadada waje kumtoa mdada mwenzao hapa kwa mziki. Inukeni, twende. Cheza. Cheza kibonge wangu,
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la.
Warudishe. Tutacheza baadaye tena jamani.